Mkuu wa wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu Aswege Kaminyoge ameitaka mahakama ya wilaya hiyo kuendelea kutoa elimu ya kisheria kwa wananchi ili wasiweze kutumia fedha zao kwa watu wadanganyifu wanaowarubuni kupata haki zao katika maeneo ya mahakama. Amesema hayo wakati wa kilele cha wiki ya sheria nchini iliyofanyika katika viwanja vya mahakama ya wilaya hiyo.
Na kipekee kama ulivyosema, tuendelee kutoa elimu kwa wananchi hawa ili wasitumie pesa nyingi kwa ajili ya manufaa ya familia zao kwa mahakama, kwa makanjanja ambao hana kesi anazunguka kuanzia saa 1:30 mpaka mahakama inapofungwa kudaka watu kwa ajili ya kuwarubuni vitu mbalimbali kwenda kwa mahakimu. Tukiweza kufanya hivyo, wananchi wetu watakuwa na furaha kubwa katika nchi yao.
Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Maswa Enos Misana amesema kuwa watahakikisha mahakama zote zilizoko ndani ya wilaya hiyo zinatumika ipasavyo.
Pia kuhakikisha mahakama zote za ndani ya wilaya yetu zinatumika ipasavyo. Katika hili tutawatuma mahakimu wetu kushirikiana na watendaji wa kata na vijiji katika mahakama zilizopo ili kuwafahamisha wananchi kuwa katika kata yetu au katika kijiji chetu mahakama ipo na inatoa huduma. Hivyo wananchi badala ya kukaa na migogoro yao wafike kuhudumiwa mahakamani.
Naye mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika wilaya ya Maswa Susan Masule amesema kuwa ofisi hiyo itaendelea kushirikiana na mahakama ili kuhakikisha maboresho yanayofanyika katika mfumo wa haki jinai yanafanikiwa.
Kwa kuhitimisha, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa mahakama inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji haki kwa namna ya pekee kuhusu haki jinai. Ni rai yetu kuwa ili maboresho ya mfumo wa haki jinai yafanikiwe, wananchi na wadau wenye dhamana ya kufika mahakamani na kwa wadau wengine kutoa ushahidi na maelezo, waungane nasi kutoa ushirikiano wa dhati katika michakato mbalimbali inayoendelea katika kuboresha mfumo wa haki jinai na taasisi zinazohusika. Pia tunakumbusha kwamba jitihada hizi zote zitazaa matunda kwa kila mdau, wakiwemo wananchi, kuepukana na vitendo vya rushwa ambaye ni adui mkubwa wa haki.
Maadhimisho ya wiki ya sheria hutumika kama jukwaa maalum linalowakutanisha mahakama na wadau wake muhimu katika kutoa elimu ya shughuli zitolewazo na mahakama na wadau wake walioko kwenye mnyororo wa utoaji wa haki. Nikiripoti kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, ni mimi Samwel Mwanga wa Dima Online TV.